Karibu sana mtazamaji wa EATV na huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles. Moja kati ya jambo kubwa ambalo tutajadili leo ni kuhusiana na ufahamu juu ya Vodacom Digital Accelerator. Na kwa taarifa yako, moja ya tatu ya watu ambao wanachangia uchumi wa nchi ni wajasiriamali wadogo, na ndani ya ujasiriamali hapo unakutana na wabunifu. Ukijaribu kufuatilia takwimu ambazo zilianza toka mwaka 1991 zinaonyesha kwamba kumekuwa na kiasi cha wajasiriamali karibia milioni 3. Lakini katika suala la uwezeshwaji hususan kwa wajasiriamali wavumbuzi wa mambo mbalimbali kumekuwa kuna changamoto sana, na ndio maana kukaja kitu kinaitwa Vodacom Digital Accelerator. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na suala hili ambalo kampuni inayoongoza hapa nchini Tanzania mawasiliano ya Vodacom imeamua kulifanya, Vodacom Digital Accelerator. Mimi ni Samson Charles, nipo na Goodluck Moshi ambaye ni mkuu wa kitengo cha huduma za kidigitali na uvumbuzi pale Vodacom, halikadhalika Sharon Nsule ambaye ni meneja wa mradi wa Digital Accelerator, nikiwaalika nyote karibuni sana.
Asante sana.
Naam. Nikianza kwako ndugu yangu Goodluck Moshi, kwanza tufahamu kuhusiana na kwa namna ambavyo wewe unaona wabunifu na wajasiriamali, unazungumziaje hali yao na mwamko wao hapa nchini katika masuala ya ubunifu hususan katika huduma za kidigitali?
Asante sana. Kwanza tukizungumzia wabunifu wa kidijitali, tunasema ulimwengu wa kidijitali umewaleta watu pamoja. Labda tuangalie kwa ujumla ulimwengu wa kidijitali ukoje. Kati ya mwaka 2001 mpaka 2011, kampuni 10 bora au kampuni 10 zenye thamani zaidi duniani zimekuwa, kwenye kampuni 10 bora kumekuwa na kampuni moja tu ya kidijitali duniani kati ya hiyo miaka 2001 mpaka 2011. Na hiyo imekuwa nafikiri inafahamika ni kampuni ya Microsoft na Apple zimekuwa zikibadilishana.
Naam.
Alafu mwaka 2011, kati ya mwaka 2011 mpaka 2016 kuna kitu kilitokea. Mwaka 2016 kati ya kampuni 10, kampuni 5 bora, kampuni 5 ambazo zina thamani zaidi duniani ni kampuni zikawa ni kampuni za kidijitali. Kwa hiyo utaona ndani ya miaka 15 tu mambo yamebadilika ghafla. Alafu mwaka 2019 kati ya kampuni 10, kampuni 7 ni kampuni za kidijitali, kampuni zinazotegemea uvumbuzi wa kidijitali kuendesha mambo, na zimekuwa ni kampuni ambazo sio tu bora, ni kampuni zenye thamani zaidi duniani.
Naam.
Sasa tukija Tanzania, hali ya uvumbuzi ikoje? Hiyo chachu ambayo iko duniani haiwezi kutuacha, na sisi pia wavumbuzi wetu Tanzania wanakwenda na chachu hiyo. Kwa hiyo hali ya uvumbuzi ipo, ile chachu ipo, ni swala la kuipeleka mbele.
Nikibakia kwako, unadhani wavumbuzi wetu wako katika uvumbuzi ambao unaleta ushindani hususan wa kidigitali? Kwa sababu kwa sasa tunaweza tukasema hata watu ambao sio wavumbuzi wameshazoea baadhi ya vitu. Kwa mfano apps, kila mtu ana app, ingia kwenye app yangu, app, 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 app na kadhalika. Kuna uvumbuzi wa aina hiyo na uvumbuzi nyingine. Tuna kwa namna ambavyo umewatazama wanabuni vitu vinavyoleta ushindani.
Naam. Nitajibu hilo kwa kuzingatia mazingira.
Naam.
Miaka kati ya 2000 mpaka 2006 na 7 hapo, ulikuwa ukitaka kutuma fedha ulipaswa kupanda gari au kumpata mtu akupelekee mahali, na huyo mtu umwamini.
Naam.
Hali sio hiyo leo. Sasa hivi ukitaka kutuma wapaswa, yani unaweza kutuma popote wakati wowote. Nimezungumzia hilo kwa maana ya kujibu kwamba je, ubunifu unaokuja unatija? Sisi kama kampuni kama Vodacom tunasema connect with passion, with purpose. Yani hatutaki tu kuiunganisha jamii, lakini tunataka tuiunganishe jamii na tuweze kubadilisha maisha yao. Na katika hivi sisi binafsi utaangalia katika huduma ambazo tunazo, kwa maana zile huduma za kutuma fedha, ukiachilia mbali zile huduma zetu za kawaida za kupiga na kupokea simu.
Naam.
Huduma zetu hizi tunaziita ambazo zilihitaji uvumbuzi, huduma kama za kutuma fedha. Pamoja na kwamba ilianza kama huduma za kampuni za simu, lakini leo hii tunaona taasisi nyingi zinatumia huo utaratibu wa kutuma na kupokea fedha, wa kuwa na mawakala. Lakini lazima mtu awe ameanzisha ili hiyo transformation itokee. Kwa hiyo na sisi ukiangalia tunafikiri kwamba uvumbuzi au ubunifu uwe na tija, lazima kuwe kuna kioo kinachoonyesha uvumbuzi wenye tija ni wa namna gani.
Naam.
Na katika hilo sisi Vodacom tumekuwa tukijaribu kulionyesha. Huduma zetu kama za Songesha, M-Pesa, tunaona Mkulima, tunaona huduma kama tuna nani yetu inaitwa Code Like a Girl, na hii tena tunaita Vodacom Accelerator. Lengo ni sio tu kuleta ubunifu, lakini ubunifu wenye tija unaweza kubadili au kuiendesha jamii, kuaddress changamoto na fursa zilizoko kwenye jamii.
Naam, nije kwako Sharon Nsule ambaye ni meneja mradi wa Digital Accelerator. Unaweza ukatujuza kwa sasa hivi kwamba mligundua kuna changamoto gani hususan kwa wale wabunifu ambao wanachipukia katika sekta hii ya simu, mawasiliano, teknolojia na taasisi za kifedha?
Okay, changamoto tuligundua changamoto mbalimbali. Cha kwanza kabisa ni kwamba hizi kampuni za kuchipukia sana sana za teknolojia, wengi wanakuja na idea mbalimbali, wanakuja na products mbalimbali, lakini hazifiki mbali, unaona. Kwa hiyo wanakuwa wanafika sehemu wanakwama, na ukiangalia kwenye index the African continent, tunakuwa tuko mstari wa nyuma sana, wenzetu wanatupita. Ukiangalia nchi ya Nigeria, Kenya, South Africa, hata Rwanda wako mstari wa mbele kiteknolojia, na hata huko kuna vijana wengi ambao wana makampuni machanga ya kiteknolojia na wanafanya vizuri. So tukaangalia huo mwendelezo, huo mlolongo, tukaja kufikiria kwa nini kampuni zetu haziendelei na hazifanikiwi na hazijulikani huko nchi zingine.
Naam.
Ndo tukaja kuvumbua hii program ili ya kuwasaidia hawa vijana, kuwapa huduma mbalimbali, kuwapa support na kuwapa mafunzo ili waweze kuendelea na waweze kupeleka product zao mbele zaidi.
Naam, hapo ndipo ambapo lilitoka wazo la Vodacom Digital Accelerator au?
Yes, kabisa.
Labda niongezee hapo.
Naam.
Kwenye tagline yetu tuna tagline inasema pamoja tunaweza. Na hizi tagline tunapokuwa nazo zina maana fulani kwetu na tunazimaanisha tunapokuwa nazo. Vodacom Accelerator ni sehemu au ni namna nyingine pia ya kuonyesha vile ambavyo sisi tunaamini kwamba hakuna mtu au taasisi yoyote ambayo yenyewe kama ilivyo peke yake inaweza kubadilisha mambo ikiwa yenyewe. Tunaamini tukishirikiana pamoja tunaweza. Ndio maana utaona sisi Vodacom tunafanya kazi na Smart Lab, na tunataka kuwa na wadau wengine wengi kama hawa wajasiriamali wa kiteknolojia wadogo, tunataka waje tuangalie ni namna gani ambavyo hayo mawazo yao tunaweza tukayapeleka mbele.
Naam.
Kwa hiyo lengo actually ni pia kuishi ile mbali na kuleta thamani kwenye jamii, lakini pia kuishi ile tagline yetu ya pamoja tunaweza, kwamba hilo wazo lake na experience tuliyokuwa nayo sisi na infrastructure tuliyokuwa na knowledge waliokuwa nao watu wa Smart Lab, tukishirikiana pamoja tutaweza.
Tunaweza. Naam, kwa maana ya kwamba meneja mradi Sharon Nsule kwa kututafsiria sasa Vodacom Smart Lab, mtu anayesikia ni nini?
Yes.
Naam, Vodacom Digital Accelerator. Mradhi. Naam.
Ni nini? Okay. Hii ni program inayopelekea kuwapa mafunzo na kuwekeza katika makampuni machanga ya teknolojia ili kukuza products zao na makampuni yao, na inawapa mafunzo mbalimbali, inawapa mentorship, kuwakutanisha na wakuu mbalimbali kwenye sekta mbalimbali kama hizo ulivyosema za kifedha, elimu, ya utalii, uchumi na kadhalika. Yeah.
Naam, good luck kwa kuongezea kuhusiana na hiyo Vodacom Digital Accelerator. Una lipi la kuongezea sasa kwa kukazia hapo, kwa sababu sasa wale wajasiriamali chipukizi kuna ambao ndo wanapata labda taarifa. Mlipokea watu takribani 500 plus katika sehemu ya kwanza ambayo ilianza, na hapo hapo nataka ujazie, je, unadhani taarifa zilifika?
Ndio.
Maana pia utafutaji taarifa ni kitu kingine.
Ndio kabisa. Ni kweli, na hii fact kwamba tulipokea application takriban 500 na maana yake tulijitahidi, hasa ukizingatia ilikuwa ni mara ya kwanza kufikisha taarifa. Na hao unakumbuka, sio kwamba ni mtu yoyote, sio mass, ni mtu ambaye angalau ana wazo la kidijitali la kibunifu na awe na kampuni. Hizo tutazisema baadaye, but Kwa maana ya kwamba kuna watu 500 walipata taarifa na walikuja na wakaandika, wakasajili. Na hii pia inarudi kwenye lile swali lako la kwanza kwamba je, hali ya uvumbuzi na drive ikoje Tanzania? Ni nzuri kwa sababu kama unaweza kwa mara ya kwanza watu waka-apply zaidi ya 500, maanake una makampuni 500 ambayo yako kwenye namna ya kuweza wana hamu ya kuendelezwa, wana tunaita minimum viable product, ile product angalau ambayo imeshaanza, sio wazo tu, lakini wamefika mahali fulani na product yao, wanataka kwenda next step. Kwa hiyo maanake hali ni nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo taarifa ilifika na tunaamini kwamba kutokana na hilo tutakuwa tulijifunza na kuna vitu ambavyo tutavitumia kuboresha.
Naam, meneja Sharon Nsule, meneja mradi wa Digital Accelerator, Vodacom Digital Accelerator, mligundua nini? Nyinyi mnawalea hawa watu ambao wanakuwa washavumbua, wanakuja pale kwenu mnaanza kuwalea. Kuna jambo gani ambalo mligundua kwa dakika moja kabla hatujaenda mapumziko kwa wavumbuzi wengi ambao mliwapokea na kuwalea?
Okay, ambacho tuligundua kipo kwa makampuni mengi machanga ni ule utayari wa kuweza kuendelea. Wengi wanakuja na idea, wanakuja na makampuni yao, lakini hawako tayari kuwekeza muda na vingine katika hayo makampuni yao. Unakuta wengi wameapply na tulichagua, na hapa hii kuna session mbalimbali, watu wana apply and then wengine wanachaguliwa ndio kujiunga. Sasa wale wanaojiunga unakuta mtu amejiunga na hayuko tayari kuset muda wake kuja kwenye mafunzo au nini, inakuwa ni changamoto. Yeah.
Naam, huyu ni meneja mradi wa Digital Accelerator kutokea hapo Smart Lab akiitwa Sharon Nsule. Utakuja kufahamu muda mchache ujao ni namna gani wewe ambaye umewekeza ama umevumbua katika huu uvumbuzi wa kidigitali. Ni uvumbuzi wa teknolojia ya kidigitali zaidi. Tutakuja kufahamu ni namna gani ambavyo unaweza ukajiunga na mpango huu wa Vodacom Digital Accelerator. Kumbuka ni mpango unaokuwezesha sana, na Vodacom imetenga takriban shilingi milioni 500. Sawa, ziko mahali zinakusikilizia. Hiyo ni muda mchache ujao. Karibu tena mtazamaji, hapa tunajadili namna ambavyo wavumbuzi, wabunifu ambao wamewekeza katika teknolojia ya kidigitali wanawezeshwa. Niko na wadau kutoka Vodacom pamoja na Smart Lab. Niko na Goodluck Moshi, huyu ni mkuu wa kitengo cha huduma za kidigitali na uvumbuzi pale Vodacom. Halikadhalika Sharon Nsule ambaye ni meneja mradi wa Digital Accelerator yuko pale Smart Lab. Sharon, nikuulize swala moja, kwa namna ambavyo umekutana na wavumbuzi wengi miaka 5 ijayo, uniambie tu kwa kifupi, tunaelekea katika Tanzania nchi ya kidigitali?
Kabisa. Yaani tunaona jinsi vijana wengi wanavyojitokeza na makampuni yao changa ya kidijitali na teknolojia, kwamba wana idea nzuri, wana products nzuri, sema ndo wanahitaji kuendelezwa ili wafikie malengo yao, ili ziende sokoni. Na pia tunakuta kuna mawazo mengi hatujayajua bado na wanayo hawa vijana.
Aha.
Kwa hiyo naamini miaka 5 ijayo tutakuwa mbali sana.
Naam. Goodluck Moshi, mkuu wa kitengo cha huduma za kidigitali. Kuna wavumbuzi ambao wamekusikia wana hamu sasa hivi, unajiungaje kwenye hii Vodacom Digital Accelerator?
Naam, ni rahisi tu. Kuna website ambayo ni specific kabisa inaitwa www.vda.co.tz, au wakienda kwenye website yetu watakuta banner iko pale ambayo ita direct kwenye, akiibonyeza itawapeleka pale na wataingiza taarifa zao, wanaweza kujisajili kirahisi.
Vigezo na masharti, gharama?
Hakuna gharama. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, watu wasije wakatapeliwa bwana. Wale ndugu zetu wanaotapeli wasije wakatapeli, ni bure kabisa kujisajili.
Yeah.
Vigezo na masharti ni rahisi tu, namba moja, uwe na wazo la kidijitali ambalo ni la kivumbuzi. Namba mbili, uwe na kampuni ya Kitanzania, iwe ni kampuni ya Kitanzania iliyosajiliwa, kampuni changa ya Kitanzania iliyosajiliwa. Nafikiri ni hivyo tu, nimesahau.
Yes, na kingine awe miaka 18 na kuendelea.
Yes.
Yes.
Naam, miaka 18 na kuendelea.
Yes.
Na anaweza mtu akajikuta anawezeshwa mpaka mwingine anaweza akawezeshwa mpaka kiasi gani labda? Kuna watu ambao wamewezeshwa mpaka kwa labda kwa kiasi gani?
Sasa ni muhimu kufahamu mradi, project ikoje. Project iko hivi, kama alivyosema Sharon, kuna watu wana mawazo mazuri sana mtaani huko, lakini yale mawazo yako kwenye stage ambayo Ni vigumu yenyewe kutoka hapo ilipo kwenda kwenye scale kubwa. Na sisi tunaamini kwa vision yetu ya kwamba we want to lead Tanzania into a digital age, lazima huyu mtu mwenye hili wazo tumsaidie kimawazo. Saa zingine mtu labda hahitaji fedha, anachohitaji tu ni namna nzuri ya kustructure marketing strategy yake au ya kutengeneza kupackage product yake. Kwa hiyo tujue hilo wazo lake, tumsaidie kimawazo, lakini pia labda inawezekana kuna redesigning ya product yake, tutamshauri labda ya redesign. Kwa hiyo kuna project, kuna process ya usajili and then tuna filter wale ambao wana qualify kwamba wamekidhi vigezo, kwa sababu wanaweza wakajisajili watu kadhaa ambao wana vigezo. Alafu baada ya hapo kuna kipindi cha tunaita acceleration period, ambacho hicho ni kipindi ambacho sasa watapewa mentorship, watapewa wataalamu wa industry yao. Kwa hiyo kama mtu amekuja na wazo la masuala ya e-commerce kwa maana ya mambo ya sokoni, atapewa mtu ambaye ni mtaalamu kwa hiyo sekta ili amshauri kibiashara zaidi. Kwa hiyo hizo mentorship na kadhalika zitaenda, alafu itafika stage ambao wale watakaoibuka washindi, wale ndio ambao sasa kuna ambaye atapata fungu pale, lakini zaidi ya hapo kuna ambao watasaidiwa zaidi mambo ya regulatory and legal, mambo ya marketing, hata kuwa na capability ya kama watakuwa tayari, kwa sababu sisi hatusemi kwamba tunataka share kwenye hiyo kampuni yako, hapana. Sisi tunakuwezesha ili wewe uende mbele. Kama usema mimi nimeshamaliza, nimepata, nimeshinda, naendelea, hamna shida. Sisi hatulazimishi, sisi tunataka tu tukusaidie uende. Lakini ukisema unataka tufanye kazi na sisi, tutakusaidia zaidi. Tutasema okay, njoo tutaongea kama biashara, tutakusaidia basi, tunasema partnership kama utaipenda, and then tutaisonga mbele, maanake unapata ile scale na kadhalika.
Naam. Sharon Nsule, mtu akisikia kampuni ni ya watu wangapi?
Yes. Hizi kampuni changa
Naam, ambao wanataka kuapply. Yep.
inaweza ikawa mtu mmoja, wawili, watatu mpaka watano.
Aha.
Yes.
Na kuna changamoto gani ambayo mligundua kwa watu ambao waliapply awali? Nje ya ile ulioniambia mtu anashindwa kutumia muda wake, mnamuita njoo tukae hapa. Kuna vitu gani ambavyo mlivigundua na mmeviboresha sasa hivi kwamba watakao apply wajue kwamba kuna mambo fulani tumeweka sawa?
Hilo labda anaweza akajibu ndugu
Naam.
Naam, good luck.
Goodluck, yeah.
Kwanza ifahamike kwamba hii ni project ambayo tungependa tuifanye kila mwaka kadiri ambavyo hali na mazingira yanaruhusu. Nafikiri kuna wakati hatukufanya kwa sababu COVID iliingia.
Naam.
Mwaka 2019 ndio tulifanya ile phase ya kwanza. Sasa hivi tunafanya phase ya pili. Sio kwa sababu kuna makosa yalitokea phase ya kwanza kwa hiyo tunataka turekebishe, hapana. Ila kuna learnings ambazo tulizipata phase ya kwanza, ambazo tunazitumia hizo. Ni learnings za kawaida za operations, lakini nafikiri tunafahamu tukizungumzia makampuni machanga na changamoto zake zipo nyingi na ziko very specific kwa kila kampuni, haziko general. Yeah.
Naam. Na washindi wa mwaka jana walipatikana wangapi na wamelelewa mpaka level gani labda?
Yeah. Mwaka, okay, sio mwaka jana, ni 2000.
Mwaka na 20 by the way.
Yes, ndio tulipata washindi na walikuwa ni wanne, na tumewasaidia kwenye marketing support, technology ambao walikuwa wana develop nani products zao, na pia kwenye mambo ya regulatory, kuregister makampuni yao na kadhalika.
Okay. Aha.
Yes.
Na kwa maana kwamba ni kwa nini mlikuwa mnatafuta hawa wanne ama wali apply? Unajua wali apply 500 plus.
Yes, kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, kuna phases kwenye hii program kwamba ukisha apply tunachagua, tunachuja, wanafika 15 na hao 15 ndio wanaingia kwenye hiyo phase acceleration.
Aha.
Yes, baada ya hapo wanapata hayo mafunzo kwa muda wa miezi 3, na baada ya hapo ndo wana pitch.
Naam.
Kupitch ni wanatuambia kuhusu products zao, wamefikia wapi, zinahusu nini, mbele ya watu, mbele ya umati wa wawekezaji, makampuni mbalimbali. Hapo ndo tunachagua washindi, na hao washindi wanatokana na products zao zinahusu nini, wamejiendelezaje, hivyo.
Na tukija katika swala la jinsia, labda upande wa wanawake ama wanaume, lakini tutajie kwa wanawake zaidi ambao tunaona sasa hivi wanakuja kwa kasi, mambo yalikuwaje huko?
Kwenye swala la wanawake ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kama unavyojua swala la teknolojia hamna wanawake wengi ambao wamejikita kwenye hili swala, na ndio hichi ni kitu ambacho tunajaribu kukazia zaidi. Tunawasisitiza wanawake wengi Sajili kwenye hii program kwa sababu tunataka wanawake wengi wajiunge na wawe wana makampuni ya kiteknolojia. Na kwa mwaka jana tulipata baadhi ya wanawake na mmoja wao alikuwa ni mshindi ambaye ni amejikita kwenye masuala ya ki health, ya afya, na kwa sasa anaendelea vizuri, anafanya biashara zake vizuri, na yeye sasa ndo tunamtumia sasa hivi kuwa kama yeah.
Okay. Samani, afya na digitali unaweza kufanana kwa kifupi? Maana nimesema digitali.
Yes, sasa hiyo biashara yake inahusiana na kuwakutanisha madaktari na manesi na wale kufanya consultations online kidijitali. Kwa mfano ana application yake ambayo anaunganisha, wewe ni kama mteja au ni patient, unataka huduma fulani ya kutumia labda huduma kwa daktari, wewe unaingia kwenye application yake, unajiregister, unajisajili, unapata hiyo huduma kabisa, badala ya kwenda sasa hospitali au kwenye
Okay. Okay. Okay.
hizo famasia.
Sawa sawa. Na naam.
Labda niongezee kidogo hapo, umegusia swala la msingi sana la gender kwenye masuala ya uvumbuzi wa kidijitali. Nafikiri sisi kama Vodacom vile vile tuko makini sana kwenye hiyo engo, na ndio maana alichokisema Sharon kilikuwa wazi, na ndio maana tuna pia on top of it tuna project inaitwa Code Like a Girl, na intention mbali na kwamba hizi program zote zina motivate kila mmoja kushiriki kwenye uvumbuzi wa kidijitali, lakini Code Like a Girl ni kumpush zaidi mtoto wa kike kuanza kujenga msingi kuelekea kuwa mvumbuzi wa kidijitali kwenye. Kwa hiyo inapofika hizi stage za juu, tunaamini tutapata zaidi. Kwa hiyo ni process ambayo kama taasisi tunaamini kwamba lazima tu play part yetu kuhakikisha kwamba ule msingi upo, na huku juu ambako tunafikiria pia tutapata watu, tuanze pia kuwa na output nzuri.
Naam.
Yeah.
Naam, manager Sharon Nsule, mwisho wa kujiandikisha ni lini na watu wanakaa kambini kwa muda gani? Kama kuna lolote la muhimu sana juu ya hilo.
Okay. Hii program tulivumbua, tulilaunch season 2, tulilaunch mwezi wa 4 tarehe 25 and inaendelea, applications ziko wazi mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 Juni. Yeah. Na yes, mwezi wa 6, yes.
Aha, mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Aha, kuna ile namba 100 ya Vodacom ambayo, kwa sababu unajua pale kwenye kuapply sometimes mtu yoyote anapata changamoto yoyote pale kwenye website, sidhani kama kuna eneo la kuuliza. Ile namba 100 inatumika kama kuna namna.
Kuna namna, yes. Hata kwenye website, tovuti yetu ipo sehemu ambayo kama unahitaji msaada zaidi wa kuapply unaweza ukatutafuta, tunaweza kukusaidia, yes. Au ukaja ofisini kwetu tukakusaidia na hilo.
Aha, mnatafuta washindi wangapi kwa safari na wataelewa kwa muda gani? Maana mlipata wanne tu, yani kati ya wale 500. Sasa hivi mmenuia kupata wangapi?
Sasa hivi ni vile vile hatujabadilisha kwamba ni 15 watapatikana katika wale wengi ambao watajisajili, ambao wataingia kwenye acceleration, na baada ya hapo tutapata washindi watatu ambao ndio wataendelezwa zaidi.
Naam.
Na lengo ni kuboresha ushindani. Unapokuwa na ushindani unakuwa na product bora zaidi, unakuwa na tunasema ubunifu ulio hai zaidi. Kwa hiyo ukisema utakuwa na washindi 50 kwa mfano, maanake hata kama product yako ina wasiwasi bado utaingia, lakini ukisema kuna washindi 4 5, maanake mtu hapo lazima ajipange kweli kweli. Lakini tunasema nafasi ni sawa kwa kila mtu.
Na kwa nini mwaka huu mmepunguza watatu? Mwaka jana walikuwa wanne, Sharon.
Yeah, actually hata mwaka jana ilikuwa ni watatu, ila kuna wawili ambao walitie, yani walichuana, kwa sababu ndio tukaamua kuwapa nafasi wote.
Okay. Aha. Mkaona msiache mtu.
Yes, tusiache mtu, yeah.
Kwenye ile website wakati wa kufanya application ni rahisi namna hiyo, hakuna changamoto kabisa, yani kama unajua digitali hautakosea na una vigezo vyote unaingia tu, si ndio?
Yes, kabisa. Yani mpaka sasa hivi tunaona jinsi inavyoendelea, inaendelea vizuri, na kama nilivyosema hapo awali, kama kuna mtu ana shida au ana tatizo lolote la kujaza hiyo form, anaweza akatupigia simu au akatutumia email, tunaweza tukamsaidia.
Naam. Unajua huu uwekezaji ni mkubwa sana, Good Luck Moshi uliofanywa na Vodacom milioni 500. Hebu tuchambulie kidogo hapo. Ni uwekezaji mkubwa sana, watu waelewe nini kuhusiana na huu mchakato mzima na uwekezaji wa milioni 500.
Na nafikiri uwekezaji wa namna hii ni ushahidi mwingine kwamba sisi kama kampuni tunajaribu kuishi fikra zetu za kwamba tuna Tuna wajibu wa kuiongoza Tanzania kwenda kwenye digital era. Leo hii tunajua maisha ya watu wengi yamebadilishwa sana, namna ya ufanyaji kazi imebadilika sana, sio kwa sababu yoyote, ila ni kwa sababu tu ya transformation zilizokuwepo kwenye sekta ya uvumbuzi wa kidijitali, namna ambavyo tunafanya kazi, namna ambavyo watu wanapata huduma mbalimbali, sijui za usafiri na kadhalika, za kifedha. So hivi vyote hivi vimebadilisha sio tu biashara za watu, lakini vimebadilisha pia namna ambavyo watu wanaishi. Tunasema it has transformed life. Na sisi tunataka sio tu kumpa mtu connectivity kwa maana ya mawasiliano, lakini tunataka pia maisha yake yabadilike, na katika kubadilisha hayo maisha tungependa kuwe na suluhisho za kiteknolojia au tunaita solutions za kiteknolojia ambazo sasa zitatatua changamoto kwenye sekta mbalimbali. Na ndio maana investment hii ni tunasema ni statement kubwa kwamba tunamaanisha tunaposema pamoja tunaweza na tunataka kuiongoza Tanzania into a digital age.
Naam, mitandao ya kijamii imekuwa ikifuatiliwa sana. Kuna mitandao ambayo unaweza ukaitaja wale ambao wanataka kupata taarifa ufuatilie ili wewe kwenye nafasi nzuri ya kujiunga, na unaweza ukataja locations za ofisi mbalimbali za Vodacom, watu ambao wanataka kupata taarifa zaidi.
Okay, sisi tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii ni SmartLab 255, tupo Instagram, Twitter, LinkedIn na pia ofisi zetu zipo Mikocheni, Senga Road, kwenye ofisi za Smart Codes. Yeah, ndio tunapopatikana. Yeah.
Inakuwa ni Smart Lab 255 kwenye Instagram, Twitter.
Yes, Smart Lab 255. Yeah. Na kama ni email ni ideas@smartlab.co.tz.
Okay.
Yes.
Naam, na kwa upande wa mitandao ya kijamii huku Goodluck Moshi.
Naam, kama tulivyosema, wenzetu wa Smart Lab ndio tunasema wanaotusaidia kwenye execution.
Wana engineer.
Kwa hiyo hata kwenye website yetu bado tuna route back kwenye hiyo ili kuwa na consistent.
No, nani? Na kimsingi kauli mbiu mwaka huu ni
Tunasema ni uvumbuzi wenye tija. Nafikiri hii ni kauli mbiu ambayo inaendana na kauli mbiu ya serikali kwamba tungependa kuwa na sustainable innovation. Na sisi pia tunaamini uvumbuzi hasa kwenye hizo sekta tulizosema lazima uwe na tija.
nakushukuru sana Goodluck Moshi ambaye ni mkuu wa kitengo cha huduma za kidigitali na uvumbuzi. Halikadhalika asante sana Sharon Nsule, meneja mradi wa Digital Accelerator, mradi wa Digital Accelerator. Na yote kwa yote unatafutwa hapa uvumbuzi wenye tija, na haya yote ni katika kuchachusha maendeleo. Tunakushukuru sana kwa muda wako kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea hapa East Africa.